Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, leo hii tupo katika eneo la Mto Ruvu. Hapa kuna watu wanafanya biashara mbalimbali. Miongoni mwa wafanyabiashara hao ni pamoja na wavuvi wa samaki, lakini pia wauzaji wa samaki, wachomaji wa mahindi na pia nyanya chungu, bilinganya na mazao mbalimbali. Hapa tuna mmoja kati ya wauza samaki hapa, atataja jina lake, ni shughuli gani anayoifanya katika eneo hili.
Mimi naitwa Ali Saidi maarufu kwa jina sokoni naitwa Chisango.
Na mtuambie hapa unafanya shughuli gani?
Hapa mimi nauza samaki, nauza vitunguu. Hapa sokoni nauza nyanya muda mwingine.
Na unauzaje hao samaki? Unavua mwenyewe au kuna watu wanakuletea?
Hakuna wavuvi wanaokuja hapa, tunanunua kwa wavuvi wa samaki. Wanatuletea tunanunua na sisi tunatola zake kutafuta hela ya kula.
Na umeanza muda gani?
Tuna muda mwingi kama sasa hivi takriban hata miaka 5 6 tupo hapa.
Hali unaionaje?
Hali kusema kweli ni mzuri. Mzuri kidogo, ila kwa sasa kidogo imekuwa ngumu.
Ugumu unatoka wapi?
Ugumu unatokana kutokana na biashara zenyewe, yani utokaji wake unakuwa mgumu. Gari huwa zingi mara kwa mara kuja kuchukua samaki wachuuzi wetu.
Na kwa upande wa mazao mengine?
Mazao mengine huwa yanatoka hapa hapa na pia tunauzauza hivyo hivyo. Pamoja hali ngumu, lakini tunauza hivyo hivyo kidogo kidogo.
Na mikopo ya vijana na watu wenye ulemavu ipo, na mmechukua hatua gani labda kuweza kuipata mikopo na mkaweza kupiga hatua katika biashara zenu?
Hilo kwa mikopo hiyo tunaisikia lakini hatujaifuatilia. Sehemu yote ile kuifuatilia mikopo hatujaifuatilia.
Na hapa mna kikundi chochote cha vijana?
Kwa huku hatuna kikundi cha vijana. Kwa letu kubwa kusema kweli ni hapa barabarani. Tunategemea sana wapita na magari hawa, mabosi zetu ndio wananunua samaki hapa. Mahindi hapa. Unaona bwana. Tukiwa nje hapa inakuwa biashara zenyewe ndo haziendi kabisa. Hapa sehemu hii tunafanya biashara lakini sio sehemu endelevu. Kutokana tukifanya biashara asubuhi, jioni tunabeba tunaondoka. Hili tunaomba serikali kama kuna uwezekano wa kutuwekea sehemu hii iwe endelevu. Tunafanya biashara usiku na mchana, basi tutakuwa vizuri. Yaani kuliko sasa hivi tunapata tabu sana. Asubuhi tunapanga, jioni tunahamisha. Asubuhi tunapanga, jioni tunahamisha. Tunaomba swala hilo tusimamiwe, ikiwezekana tufanye biashara endelevu.
Kwa jina naitwa Semeni Abdalla na Kalu Darajani, ni mfanya biashara ndogo ndogo kama samaki, bamia, yenye chungu. Lakini kwa eneo hili hapa ile sio eneo endelevu. Kwa sababu sisi wafanya biashara tunaweka biashara zetu, jioni tunaondoka. Hii kwa tunaiomba serikali tusaidie, ili tutafutie sehemu iliyokuwa nzuri tufanye biashara, kwa sababu ndio temege zetu katika sisi familia yetu wanakula kwa sababu ya kazi hizi. Umeona? Hii kama serikali ikitusaidia kupeleka sehemu nzuri na sisi tukaipata hitaji vizuri na mikopo ikaja kwetu tukaichukua, haina shida. Lakini kwa kuchukua mikopo kweli itakuwa hali ngumu sana kwa sisi vijana, kwa sababu eneo hili sio ruksa kufanya biashara, sisi wenyewe tuna force tu. Umeona? Kama TANROADS wakija sometime wanatuambia bwana msifanye biashara na tuvunjia vibanda tunaondoka. Wanunuzi wetu sisi wapita kwenye magari, wa malori, wa gari ndogo ndogo wanasimama, lakini sometime wengine hawasimami kwa sababu wanasoma hapo sio parking. Umeona? Lakini sisi tunalazimishwa kama kutafuta riziki. Lakini kama serikali inatuona inatokea sehemu nzuri, kweli tunaweza tukapata mapato na serikali ikafaidika kwa kupitia sisi.
Nyinyi mna vitambulisho vya ujasiriamali vya machinga?
Sisi hatuna. Hivyo kwa vitambulisho kama hivyo na sisi tunavihitaji tuwe navyo ili serikali wapate mapato kutoka kwetu sisi.
Mimi naitwa Hija Nasoro Kindenya, natokea Ruvu Darajani, nimezaliwa Darajani. Nafanya shughuli zangu, biashara yangu samaki wa bichi. Tunauza kama hivi ndo walio vya utendaji wa kazi, kuhifadhia samaki adimu sana. Tunaomba msaada hata serikali watuone, watuletee vyombo vya kuhifadhia samaki vya biashara yetu.
Na samaki nyinyi mnawatoa wapi?
Tunatoa mto Ruvu Darajani.
Na wavuaje?
Tunavua kwa njia ya ndoano.
Watu wavuvi hawasumbui labda katika uvuvi wenu?
Jinsi ukiwa unavua na chombo hawaruhusu wenyewe, wanasumbua. Ila kama unavua na chombo cha halali hawasumbui, na ukikatia ushuru wao unavua tu safi na salama.
Ushuru ni shilingi ngapi?
Unakatia 20,000 ya uvuvi. Leseni.
Wateja wenu hapa ni wa aina gani na aina gani?
Wateja wetu sisi asilimia kubwa wa magari wa kutoka mikoani, wa Dar es Salaam wanaenda mikoani, yoyote yani tunafanya biashara.
Kwa mfano wewe kwa siku labda unaweza kuuza samaki wangapi hapa?
Kwa siku mimi naweza kuuza hata pisi 50, 60 naweza kuuza.
Na Bei gani labda kwa mfano ukubwa wa samaki wa aina gani? Labda chukua samaki mmoja.
Ukubwa kama huyo hapa naweza kumuuza 20,000 huyo hapa. Namuuza 20,000. Kama hapa nikiweka wanne hivi pisi hapa naye yote 20.
Labda kama wanalala hawa samaki hawaharibiki au mnawafanya wanakuwa
Kama hivi nimeuza mpaka mida saa 12, naona nachukua na kunja na abanika samaki mkavu. Namuuza samaki mkavu ya. Namweka mezani namuuza. Sisi tunaomba serikali itusaidie hata misaada ya kuhifadhia samaki wetu na kingine msaada mikopo nini watuwezeshe.
nini?
Bwana, mimi naitwa Misijugo ndugu yangu. Shughuli zangu ni za uvuvi. Hii mikamba unayoiona hapa mimi ndio shughuli zangu hizi. Sasa kwa langu mimi nazungumza watengenezaji sana za ndoano. Yaani sasa hivi ndoano zinakunjuka sana. Vyuma wanavyotengenezea laini mno. Walitengenezea vyuma kiasi kwamba kitu kama hiki kikaa kikae. Sasa mtu anakuta mzigo kama unagombana nao maana ndoano imenyoka au imevunjika. Kwa hiyo kero langu mimi ni hilo, tutengenezee zana iliyokuwa stili ili tufanye kazi vizuri. Kero ni hiyo tu.
Naitwa Ben Juma Selanyika. Changamoto zetu katika kilimo, tunakutana na changamoto nyingi sana ikiwemo wadudu wanaoharibu mimea, na changamoto zingine tunazokutana nazo ni mileage. Mileage zinatusumbua sana, lakini tunapambana. Changamoto nyingine tunazokutana nayo ambayo ni kubwa na inatusikitisha ni changamoto ya maafisa ugani. Yaani maafisa ugani hatuoni kabisa wakiingia katika sekta ya kutembelea wakulima, ndio changamoto ambayo tunaikuta. Yaani maafisa ugani hata sijui kama mheshimiwa anawatazama kwa jicho gani, ila tunamwomba mheshimiwa alitazame kwa jicho la pili hadi la tatu. Au maafisa ugani hata mshahara wanaopokelea hatujui kwamba huu mshahara wanapokelea wanajua wajibu wao ni upi, taarifa wanazitoa wapi, kuzifikisha serikalini, wizara husika, hatujui, kwa sababu shambani hatuwaoni. Hata umuulize mkulima yote yule kwamba una afisa ugani amekuja kukutembelea, hakuna.
Naitwa Zawadi Michael Lupia. Hapa ni Ruvu Darajani tunakofanyia biashara. Sawa, kama biashara zetu jinsi mnavyoziona tunavyofanya hapa na vibanda vyetu jinsi mnavyoviona. Kutokana na sehemu yenyewe hii sio ya kufanyia biashara, ndio tunafanya hivyo hivyo kutokana na sisi wenyewe tuna familia, na watoto tunasomesha, lakini tulikuwa tunaomba serikali tusaidie. Hapa itakiwa watupigie hata mabati hapa sehemu yote hii kuonekane kwamba kwa unavyo kama hivi jua mvua zinatunyeshea kama hivi mnavyoona. Hata hivyo wenyewe tunashindwa kupata pesa za mikopo kutokana na sehemu yenyewe jinsi tulivyokuwepo hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie sana.
Okay, labda kabla ya kufanya hizi shughuli hapa nyinyi mlikuwa mnafanya shughuli gani na mlikuwa wapi?
Sisi tulikuwepo tunafanya shughuli labda za mashambani, lakini baada ya kutoka huko mashambani kuona hali imekuwa ngumu sana zaidi, ikabidi tuje tushughulishe sehemu kama hii. Lakini sehemu kama hii ilikuwa haitufai. Au TANROADS wenyewe wanakaa ndani ya siku tatu siku mbili, wanakuja wanabomoa vibanda, lakini sisi tunaondoka tena, kesho tena wanatukuta tena. Lakini ndio hicho tulikuwa tunaomba ni zaidi sana serikali tusaidie sana.
Mimi naitwa Christian Abel Lwali, mkazi wa Dar es Salaam, lakini mwenyeji wa Tabora. Kwa hiyo kimenisibu hapo kutokana na kwamba samaki hawa nimefananisha na samaki wa nyumbani. Tabora mtoni tunakula samaki kama wa mto Igombe. Kwa hiyo nimeona na mimi angalau nisimame hapa nipate riziki ya watoto kidogo.